Halo, vipi?
Poa poa, freshi, shwari.
Mambo shwari eh? Hapa tuko wapi?
Mimi sekondari, ndio.
Mnyuzi Sekondari. Unaitwa nani? Hebu jitambulishe basi watu wakufahamu.
Kwa jina naitwa Ali Habibu Nyarura, ni head boy wa shule sekondari Mnyuzi.
Oh, head boy.
Ndio.
Okay. Basi tumekaribia Mnyuzi Sekondari.
Karibuni sana.
Dada hapa unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwanjia Ali, ni katibu wa Mnyuzi Fema Club.
Okay. Kwa hiyo hii ndo shule ya sekondari Mnyuzi.
Ndio.
Na wewe ndiyo katibu.
Yeah.
Hebu tuambie basi shughuli ambazo mnazifanya hapa kwenye klabu yenu.
Hapa tuna shughuli mbalimbali tunazofanya. Pia shughuli mojawapo ya tunayoifanya ni ya ulimaji wa matunda. Tunalima matunda kama vile mananasi, mapapai kama hivyo mnavyoona. Na pia shughuli nyingine tunazozifanya ni tunalima mboga mboga.
Mboga mboga.
Tunalima mboga mboga ambao ni kuna Chinese, kuna majani ya maboga, majani ya kunde, tuna mnavu, mchicha na pia tuna shughuli ya tunafuga samaki.
Okay.
Samaki hao ni kambale pamoja na pelege.
Hey. Asi mimi nitataka hata mmoja leo.
Usijali.
Shule ya sekondari Kilimamoja, mmewapokeaje kutoka Karatu Arusha?
Mapokezi yalikuwa mazuri, twashukuru Mungu, wamefika salama. Kwa yani wamerelax natumaini wenyewe pia.
Nasikia head boy, nasikia mmewaandalia burudani.
Ndio. Ndio.
Hebu burudani gani labda?
Tumeandalia mziki mzuri ambao nahisi wataufurahia kwa sababu wametoka safari ndefu kidogo, nafikiri wamechoka, ila kutokana na mziki wetu tulioandalia watafurahi, watarelax
Kwa leo ni kuruka.
sana. Hiyo ndio kauli mbiu ya Fema.
Ase, hii nimeipenda sana. Hebu ni katibu mwasibu Hebu sema sasa unawaambia nini wana Fema Club Tanzania?
Yeah.
Ushauri wako, maoni yako kuhusu shughuli za klabu ya Fema.
Ndio. Femina kama Fema uwaga ni ina mjumuiko wa watu mbalimbali. Na Fema inamwezesha kijana katika mambo mbalimbali labda ya kiuchumi. Tunapokuwa tunalima kishule kwenye club za Fema zinakuwezesha wewe kijana ukitoka hapa uweze kujiendeleza mwenyewe. Na licha ya hivyo Fema kuna mambo mbalimbali, tuna semina za kujijua wewe kama wewe. Twashukuru Mungu kwa hilo. Na pia Fema tunahamasisha kusoma kwa bidii.
Okay.
Hilo ndo kubwa tunaloliweka ni kusoma kwa bidii ili mtu aweze kufikia malengo yake.
Okay. Ulisema unaitwa nani?
Mwanjia Ali.
Na wewe kaka?
Ali Habibu Nyarura.
Ali Habibu Nyarura. Asanteni eh.
Haya.
Kaka vipi?
Safi, salama, shwari.
Mambo shwari eh? Bana, hebu tuambie hapa mmetuleta kuna nini labda kigeni ambacho mmekuja kuwaonyesha wenzenu?
Hili ni bwawa la samaki.
Bwawa la samaki.
Ndio.
Ni aina gani ya samaki mnafuga hapa?
Hapa kuna kambale na pelege.
Kambale na pelege.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo manake hii ni zoni ya kufuga samaki na hili ni bwawa la kufugia samaki.
Ndio. Ndio.
Na mnafuga samaki gani umesema?
Kambale na pelege.
Kambale na pelege. Sasa baada ya kufuga mnafanyeje sasa? Maana naona kuna ndoano hapa na nini?
Hizi ndoano kwa sababu ya kuvulia samaki. Samaki tunatumia kama mboga na ingine kama biashara.
Yaani unataka uniambie kumbe hapa mnapata mboga sio eh?
Ndio.
Mnakuwa mkipata mkivua mnapika kule, wana klabu nini wanatumia, na zingine zikiwa zime nini mnafanyaje
Ndio. Tunafanya kama biashara hivi.
kama biashara. Kwa hiyo maana yake wana kijiji cha Mnyuzi wanategemea samaki hapa.
Ndio.
Maana yake unataka kuniambia haina maana mpaka waende Tanga mjini wakapate wale wa kule, hapa wanapata samaki.
Ndio.
Asie, hongereni sana.
Asante.
Hari kijana langu na swali. Hivi ama samaki mlipatia wapi mkadumbukiza huku? Mimi naona tu mmeniambia mmechimba masamaki walikuja wenyewe miguu wamekuja na nguo zao hapa ndani au.
Samaki tumechukua baadhi ya samaki kutoka mtoni.
Ndio. Ah, kwa hiyo mlikwenda mkanunua.
Tumeenda kuvua.
Mmeenda kuvua. Asante kwa majibu lako.
Ngoja kwanza, unawashauri nini sasa kwenye samaki?
Hadi mimi ni cha kuwashauri hapa kwenye samaki. Leo tuvue kidogo alafu tuende nao nyumbani.
Safi.
Shwari eh?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ismail Abdalla Rugendo. Ni mwanachama wa Fema na pia ni kiongozi wa gadeni yetu ya mboga mboga ambayo ndo kama hii hapa mnavyoiona, ina mboga mboga za aina mbalimbali.
Ndio.
Kuna spinachi, kuna mchicha, Chinese, pia kuna bamia, kuna maboga, majani ya maboga kwa kule, pia kuna minyanya, mipilipili kwa upande ule kule.
Bamia. Okay. Nasikia bamia ni mboga inasaidia sana magoti eh. Boys, nasikiaga tu, sina uhakika sana.
Ni kweli?
Ni kweli? Bamia eh?
Kwa maana yake boys tule sana bamia.
Kabisa.
Magoti yakae vizuri eh?
Kabisa.
Wale wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo hii wewe ndio in charge huku sio eh?
Ndio.
Kwa hiyo mnalima lima, umesema mnalima mboga gani?
Hapa kuna Chinese, kuna spinach, kuna mchicha, kuna nyanya, pia kuna kunde.
Kuna kunde.
Ndio.
Jamani wana Kilimamoja bustani ya Mnyuzi ya mboga mboga eh? Si mmeiona jamani? Kuna utata hapo. Hebu wape makofi yao. Good. Mwenye swali moja kwa in charge hapa kwenye hii garden.
Ndio huku swali.
Swali lipo?
Ndio.
Aha.
Unajua nini? Huyu kwanza ukiachana na swali tu na kushirikisha kwenye ile mambo langu. Ufanye fanye ulete push week, sukuma wiki. Sijaona hapa. Alafu ukiachana na hiyo swali langu, miwa iko wapi? Mbona mjapanda miwa? Na hii eneo nafaa kabisa kupandia miwa.
Kwa nini unataka, ngoja kwanza? Kwa nini unataka ipandwe miwa hapa wewe?
Karibu unajua kabisa sasa hivi hapa ulimi wangu ingekuwa nje. Hii sehemu imesha waka waka. Pande miwa kaida.
Haya bwana, ase boy, asante sana eh.
Haina shida.
Karibuni sana Kilimamoja Mtu Safi Fema Club.
Ndio, karibuni.